Ni sauti za wanachama wa shirika lisilo la kiserikali la maendeleo ya wanawake wakiimba kwa pamoja kuonyesha umoja wao dhidi ya kile wanachokitaja ni baadhi ya wanasiasa kuingilia uendeshaji wa shirika hilo na kutaka uchaguzi mpya kuandaliwa licha ya suala hilo kuamuliwa tayari na bodi ya kitaifa kufuatia hali ya mafuriko nchini. Wakiongozwa na mwenyekiti wao tawi la Mombasa, Mama Afya Rama, wanadai tarehe ya uchaguzi wao ni swala la bodi wala sio watu wa nje.
Kama Mary Keitany anaweza kuzungumzia kuhusu maendeleo ndani ya bunge, mbona hajawahi tetea maendeleo ipate budget, at least iendeshe kina mama huku chini na miradi yao?
Ni kitu cha kusikitisha sana kumwona mama kama sisi ameenda bunge kutable hii kitu. Kuna matatizo mengi ya wakina mama, angekuwa anapeleka table kule bunge matatizo ya kina mama.
Angeongelea kuhusu floods ndani ya Kenya kwa sasa. Maanake hata hiyo maendeleo ya wanawake ikisema inapanga elections, itapanga election vipi ikiwa kuna floods all over?
Na si kwa kuwa ati chairman alikatalia kutoka kwa hiyo kiti. Tulikataa kuwa election isiwe kwa sasa, ni kwa sababu tutakuwa na shida. Hatuna recruitment members, wengine walikuwa wamejiuzulu, wametolewa, kuna mashida mengi yalikuwako.
Aidha, wamesisitiza shirika hilo linaendelea na zoezi la kuhamasisha wanachama kote nchini kabla ya kuandaa uchaguzi rasmi tarehe itakayofikiwa na bodi.
Huu si wakati wa wanawake kugombana. Huu si wakati wa wanawake kulumbana. Huu ni wakati wa wanawake kupigania na kupambania zile changamoto ambazo tuko nazo.
Sisi kama grassroots members from grassroots 47 counties,
Tuko na board ambayo already imechaguliwa ya kufanya election na itazunguka, tunafanya recruitment drive. Kwa hivyo hatuoni haja saizi kufanya election wakati tunafanya recruitment drive.
Fauka ya hayo, wameomba uwakilishi kwenye bunge la kitaifa kama ilivyokuwa kwenye serikali ya hayati Mzee Moi. Wanasema iwapo bunge litapitisha hoja ya mwenyekiti wao kujumuisha bungeni, basi masuala mengi ya wanawake yatapewa kipaumbele.
Mimi nakumbuka wakati Rais Moi aliweza kutupatia nafasi ya maendeleo, chair maendeleo ya wanawake kuwa bungeni. Kwa hivyo tungeomba kwa upole na unyenyekevu katika Kenya yetu, twamuomba Rais Ruto aweze kutoa nafasi hii tena kwetu sisi kina mama. Maendeleo ya wanawake yastahili kabisa kupewa nafasi kama ile iliyokuwa imetolewa na Rais Moi. Kama hivi huyu mama mwenzetu alivyokuwa yuwaulizia na akiwa si memba. Sasa ingekuwa ni ubora yule chair angeweza kujibu yale maswali ambayo ya wale ambao sio members wa maendeleo.
Kule bunge kuna mswada ambao unawastahili wanawake wa 2/3 gender rule. Imewashinda, yeye akiwa mmoja wao, imemshinda. Angekuwa ni mwanamke anafikiria hilo, angeconvince wanaume ama angetafuta maendeleo ya wanawake members, tukae chini, kila constituency iongee na mbunge wake, na hili linawezekana, alafu twende tushinde ule mswada.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa Mombasa, langu jina Farida Ali.